JPS Online, kwa pamoja tukupashe.
Ndugu mpenzi mtazamaji wa JPS TV online, kwa pamoja tukupashe. Kwa mara nyingine tena uko nami Kudra behind the camera akiwepo Mtumbadi Kevin Soweto na mheshimiwa ambapo unamuona kwenye glass screen yako hapo, ama jicho la Simba, ndo mwandaaji wa shughuli zima ambalo linaendelea hapo ndani kama concert. Na kwenda kupiga naye story moja mbili tatu kufuatana na concert yake ambavyo imevyoendelea, mapokezi ya watu kufika hapa kwenye concert yake na amejifilije kwanza kwa jinsi ambavyo watu wamevyokuja hapa. Habari ya saizi? Habari ya saizi?
Nzuri nzuri.
Poa.
Ya, Mungu ni mwema.
Concert kwanza imeendaje kwanza?
Tunamshukuru Mungu, imeenda vizuri na bado inaendelea vizuri sababu bado hatujamaliza kabisa.
Labda kuna vitu ambavyo ulikuwa umeviandaa mpaka sasa hivi havijatimia ama kukamilika.
Hapana. Maandalizi yamekamilika na tamasha limeshaanza na bado linaendelea. Halijaisha.
Labda kwa wale watu ambapo hawajajua labda concert hii, nia na madhumuni ya kuandaa concert hii hapa ilikuwa ni lipi vile?
Nia na mazumuni ya concert ilikuwa ni kukusanya hela kwa ajili ya kutengeneza video ya albamu inayoitwa Wokovu wa Siri, ya kutengeneza video pamoja na kuandaa albamu nyingine.
Ya, tumeshuhudia hapo babako mzazi amefika hapo, mama mzazi amefika kama wageni rasmi. Baba mzazi ametoa iliyoko moyoni mwake kwamba yeye alikuwepo ni mmojawapo wa wanamuziki wa hapo kale, lakini wewe ukiwa kama mtoto wake wa kwanza umefuata kipaji chake. Kwanza hongera kaka.
Asante sana.
Unajifilije kwanza kufuata kipaji cha baba?
Namshukuru Mungu, namshukuru Mungu ni kwamba nimechukua zile neema za mzee na nashukuru kusapoti kipaji alichokuwa nacho, nashukuru kwa hilo.
Labda baba alikuwa ni mmojawapo wa watu ambapo walikusukuma kwenye swala zima la muziki.
Ni kweli kwa sababu kipindi hicho ndo alikuwa mwalimu wangu pia. Amenifundisha mziki, amenifundisha pia kuimba.
Labda tunataka kutambua mmojawapo album ambapo unakwenda kui drop hizi siku mbili tatu, labda kuna audio tu ama ndio vile unaandaa hii kitu hapa ili kupata swala zima la kuandaa video.
Ya, kuna albamu mpya inakuja. Ya, inaitwa Thamani Yangu Ni Kubwa.
Samani yangu ni kubwa.
Yes. Ndio albamu tunayoiandaa, pamoja na kwamba tunatafuta hela kutengeneza video ya albamu hii ya Wokovu wa Siri, lakini ipo albamu nyingine inayokuja. Itakuwa na jina la Thamani Yangu Ni Kubwa.
Lakini kwa ule waliko ambapo umealika watu, haujamwacha nyuma mzee Ilangi. Ulijisikiaje kwanza ama ni kitu gani kilichokuingia mpaka kumwalika Ilangi kwenye shughuli yako?
Ya, Ilangi ni mtumishi wa Mungu. Ilangi ni mtumishi wa Mungu, binafsi namkubali na sio mnafiki. Yes, hatumiki kazi ya Mungu kwa unafiki. Akikwambia ndiyo ni ndiyo, sio sio. Kwa hiyo nampenda sana, ni mtumishi ambaye binafsi namkubali.
Tukienda kwenye swala zima la kuburudisha watu, Fisto Achumbo hajakaa kinyonge sana, ameburudisha watu pamoja na dada Yvette Kembo. Ulijisikiaje kwanza kwa support ambapo umeipata kwa wanamuziki wa hapa kwetu wa gospel?
Na nawashukuru sana, nawashukuru sana, na kwa kweli niombe tu Mungu awasaidie. Neema ya Mungu isiwapungukie, ndio kitu ninachowaombea. Napenda sana kipaji alichonacho Achumbo, napenda sana kipaji alichonacho Ivete.
Yvette Kembo.
Yes. Ni kwamba Mungu awasaidie wafike, unajua umri wao ni mdogo. Ninachowaambia kwamba wafike hata umri huu bado wanamtumikia Mungu, ni jambo la kumshukuru Mungu sana. Yeah.
Labda kuna watu wanafikiria kwamba kwa kuja kwa Fisto na Chumbo hapa ni kufuatana na gisi gani mna ukaribu ama kuna kitu kingine ambacho kinaunganisha ndio maana umemwalika Fisto na Chumbo hapa.
Hawa ni waimbaji, na kitu ambacho labda ningewashauri waimbaji wengine, unajua lazima mumwangalie aliyewatangulia, na nafikiri hicho kimewasukuma kuja.
Kimewasukuma kuja.
Yeah. Mimi nimeanza kuimba hawa hawajulikani.
Hawajulikani.
Nimeanza kuimba hawa hawajulikani, hawapo. Kwa hiyo lazima mjue kwamba aliyetutangulia ni nani.
Aliyowatangulia ni nani?
Ya, ukiwa na akili hiyo utafika mbali. Lazima umpe heshima aliyekutangulia.
Labda wewe ndio uliwapa somo la mziki akina Fisto na Chumbo na Yvette Kembo. Hujawapa, hauwezi kusema hivi.
Hapana, siwezi kusema hivyo. Siwezi kusema hivyo.
Lakini hujaacha swala zima la uchekeshaji. Tumemwona Kifaru hapo ndani kama Mama Zuu.
Ya, unajua Mungu amegawa karama na vipawa. Na washukuru wote waliokuja, wachekeshaji. Nashukuru sana, nashukuru sana.
Hongera sana.
Asante sana.
Neno moja kwa watazamaji hapa na watu ambapo waliopo ndani hapa.
Ya, labda niseme tu na nilishawahi kusema hili. Hizi huduma ukitaka kudumu sana unyenyekevu. Ya, Mungu upinga wenye kiburi, wapa wanyenyekevu neema. Utumishi kwenye huduma hizi za kiroho lazima uwe mnyenyekevu. Unyenyekevu ndio utambulisho wa mtumishi wa Mungu. Yes.
Sasa tungetamani kujua kitu ambacho nilikuwa nimeacha hapa labda cha muhimu. Albamu yako nzima imebeba ujumbe gani kwanza?
Albamu hii ina nyimbo 8 na imebeba ujumbe wa wokovu wa siri.
Na nyimbo nane. Wokovu wa siri.
Wapo watu ambao wakiwa kanisani ameokoka lakini hataki watu wengine wajue kwamba ameokoka.
Asante sana.
Asante sana.
Labda kwa majina hapa, maana tumeongea sana ila hujajitambulisha kwa majina.
Majina yangu naitwa Michael Obed Nyange.
Michael Obed
Ukitaka kuniita kwa jina lingine mtumishi huyu.
mtumishi.
Yeah.
Bana, nilikuwa naye Michael Obed Nyange kama mtumishi. Bana, ulikuwa nami mtangazaji wako Kudra Beard Camera akiwepo kakaangu mkubwa hapo Kevin Soweto. Hii hapa ndo fahari yako JPS TV. Kama hujawa mwanafamili wetu, gusa kipupo cheusi ambacho kimeandikwa neno subscribe, utakumetisha zaidi. Kwa hakika kunazipata update zetu kwa haraka zaidi kama na hizi hapa. Niseme kwa siku ya leo, boom.
Asante sana.
Kwa habari za uhakika, michezo na burudani, subscribe JPS Online TV. Kwa pamoja tukupashe.